Wasanii wa muziki wa kizazi kipya hapa kaunti ya Mombasa wameandamana kuunga mkono hoja ya kucheza asilimia 80 ya nyimbo za humu nchini iliyoanzishwa na mchekeshaji maarufu Eric. Samahani mtazamaji, tutakuwa tunaangalia tena taarifa hiyo ambapo wasanii wa kizazi kipya wameandamana na kutaka yale yaliyokuwa yamezungumzwa na mchekeshaji maarufu Eric Omondi ya mziki wa kizazi kipya hapa Kenya kuchezwa kwa asilimia 80. Wasanii wao wanadai kukosa nafasi ambazo nafasi kubwa ya mziki unaotawala anga ni wa kutoka nje. Aidha, hapo awali mchekeshaji huyo alikuwa ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi nje ya majengo ya bunge alipokuwa akitaja kuonana na mbunge wa Starehe Charles Njagua ambaye anasimamia talanta bungeni. Mwanahabari wetu Ridhwani Juma anaripoti.
Wakiongozwa na Patrick Mucheru maarufu kama PMG, wasanii hao wanataka hoja hiyo ipitishwe bungeni ili wasanii wanaochipuka wapate nafasi ya nyimbo zao kuchezwa kwa runinga na redio za humu nchini.
Hii mambo ambayo inafanyika kama hapa mtaa, hii mtaa yetu inaitwa Bamburi. Na hii show ambayo ya This is Africa inafanyika hapa hapa Bamburi, lakini hakuna hata msanii mmoja. Hakuna msanii, wote hawa ni wasanii wana mavideo zina 100,000 zina nini, lakini hakuna hata mmoja anapewa nafasi. Umeelewa? Sasa ndio tunataka tujue kwa nini inafanyika mtaani, tena mtaani kwetu, lakini hakuna hata msanii mmoja anachukuliwa.
Vile vile wamewataka wasanii waliobobea katika fani ya muziki kuwashika mikono ili nao waweze kupiga hatua na pia kupata jukwaa watakazoonyesha kazi zao.
Tuna machungu zaidi, manake hatuelewi 80% imeenda wapi. Saa tumshukuru Eriko maana yataka kuirudisha Mombasa. Kama vipi sasa cheki, sisi tunataka support wasanii wadogo wa Mombasa waanze kusikizwa. Si ati mambo tuwasikiza wasanii wakubwa na wenyewe hatupatii support huku. Huku mtaani twalia njaa.
Nataka kitu ya kwanza ni mkileta show mahali kama Mombasa ama Kenya, hatutaki kusikia sijui wapi ama wapi, tunataka kusikia Kenya, tunataka kusikia wasanii wa Kenya, tunataka kusikia wasanii wa Mombasa.
Eleza mziki wetu namna gani? 80% hii lazima iwe juu wewe, au sio? 80% Mombasani lazima msanii uwe juu.
Aidha, wamedai kwamba wanakandamizwa na hawapewi nafasi za nyimbo zao kuchezwa wala kupata nafasi ya mahojiano na vituo mbalimbali vya redio pamoja na vile vya runinga.
Tulipe studio, tulipe video, mpaka kwenye interview tuwalipe. Pia ngoma zetu kucheza tuwalipe. Sasa hapo tutakuwa tunafanya nini? Sio wasanii pia tunasomesha, tunataka tulipe rent.
Radio station ya Mombasa, lakini tayari mziki ambao unachezwa pale ni bongo, unacheza mapiano, unacheza ngoma za kina Drake, akina nani, na radio station inasikika Mombasa peke yake, lakini hachezi ngoma za Mombasa. Lakini hii sheria ikipita itakuwa inawezekana, unaelewa? 80% ikipita itakuwa wasanii, utasikia wasanii wa Kimijikenda, wasanii wa kinini, wote utasikia ngoma zao pale.
Swali ni je, serikali itapitisha hoja hiyo iwapo itafika bungeni ili kazi za wasanii wa humu nchini zisikike? Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhwani Juma.